Kwa hivyo khiyarukum, wale walio wabora wenu, khiyarukum linisaihim, ni wale walio wabora kwa wake zao. Maana ya ubora wa hapa ni kumweka katika maadili mema mwanamke, kuhakikisha kwamba anamwabudu Mola wake ipasavyo, anaijua dini yake, anaijua ibada yake mwanamke, anakijua kitabu cha Mola wake kukisoma kwa hukumu. Haya mambo mwanamume anatakiwa awe bora. Vipi atakuwa bora kwa wakeze? Kushughulikia haya. Na kama hayupo katika haya, amekuwa yeye the worst, ni mume mbaya kabisa ambaye anaichafua serikali yake ndani ya nyumba. Kiserikali chake cha nyumbani kibaya kabisa, kimekuwa kiserikali ndani ya nyumba ni watu wajinga, hawamtambui Mola wao, hakijulikani kusoma kitabu cha Mola wao, ibada za Mwenyezi Mungu hazipo, hakuna kuhimizana. Hapa mtu kinyume chake anakuwa ni mume mbaya. Hapategemewi katika nyumba hiyo kutoka kheri yoyote ndani yake, si yeye mke wala mume wala ambacho kitazaliwa labda kwa rehma za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Maana moto huwa hauzai moto. Moto na tija yake huzaa majivu baadaye, majivu yameshapoa laini, tateketeza moto hata baadaye latoka jivu. Kwa hivyo huenda rehema ya Mwenyezi Mungu ikapita ya kwamba akapatikana mtoto akaongoka, lakini hutarajiwa kwamba nyumba hiyo ni nyumba mbaya, haina maadili mema, kwa sababu mwanamme aliye kiongozi hakuwa bora kwa wakeze. Maana ya kutokuwa bora, hakuweka mbele maadili ya Mwenyezi Mungu, hakuweka mbele maadili ya Kiislamu, ameweka mbele matamanio ya kidunia. Mtume ndipo aliposema hapa, wa khiyarukum, na walio wabora wenu, khiyarukum linisaihim, ni wabora wenu kwa wake zao. Hatakiwi mtu kuwa mbaya sana kwa wakeze, kuwadhalilisha, kuwadhuru, kumwachia mwanamke hana ibada, hahimizwi, kumwachia mwanamke hapo alipo hajui kusoma hata aya tatu za Qur'ani al-Karim. Hatari hiyo itamuandama mwanamme sana. Ajitahidi bwana yeye mwenyewe na aliye naye nyumbani kumwidilisha kufanya ibada Qur'ani. Ikiwa yeye hayumo katika fildi hiyo, yeye mwenyewe binafsi yake amtafute mtu wa kumwidilisha na amtafutie yule mkewe mwalimu, japokuwa mwanamke mwenziwe, au amhimize mambo ya kusoma soma. Hapo atakuwa mwanamume bora sana kwa mkewe kama atampeleka mbele katika dini ya Mwenyezi Mungu. Afada alhadith.